Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na sakata ambalo linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha aliyekuwa katibu wa Masanja Mkandamizaji kutoka kwenye kanisa la Feel Free Church. Katibu huyo bwana aliweza kujiua, na story niliwapatia jana kadha wa kadha, watu wanasema nini. Pia shauri mbalimbali kutoka kwa watu kwenda kwa Masanja pamoja na mke wake, kwa sababu kisa inadaiwa kwamba katibu bwana mpaka kuja kujiua ni kwa sababu ya penzi alilokuwa akipewa na mke wa Masanja kisirisiri. Unaona bwana, sasa mke wa Masanja baada ya kukatisha lile penzi, so jamaa akaamua kujitoa uhai kwa sababu aliweza kuacha ujumbe, anasema haoni thamani ya kuweza kuishi duniani pasipo penzi la mke wa Masanja. Unaona bwana, so manake alinogewa kweli kweli kwenye mchepuko, lakini kumbukwe katibu alikuwa na mke wake, mke wa Masanja naye na mume wake ambaye ni Masanja Mkandamizaji. Kwa manake wote walikuwa wanachepuka, lakini sasa jamaa akawa amenogewa penzi la mchepuko nadhani kuliko hata la mke wake, ndio maana akaweza kujitoa uhai. Sasa kuna watu mbalimbali ambao wameweza kuibuka na kutoa shauri zao mbalimbali kwenda kwa Masanja Mkandamizaji, pia mke wake Masanja. Jana nikaweza kukuletea vitu mbalimbali ambavyo Juma Lokole alikuwa anajaribu kuongea kwenye akaunti yake, lakini vile vile nikakuletea pia Masanja Mkandamizaji aliweza kusema nini kupitia akaunti yake ya Twitter. Na sasa hivi hapa tuko na Mwijaku DC wa Instagram. Bwana huyu waga ni mtu ambaye hapitwi na jambo lolote linaloendelea kwenye jamii, kama ambavyo anasema yeye ni DC wa Instagram, manake chochote kinachoendelea kukik au chochote ambacho kinaendelea kuvuma kupitia mitandao ya kijamii, so sasa huyu kama DC lazima azungumzie. So ameweza kuongelea pia kuhusiana na issue hii ya Masanja Mkandamizaji, mkewe kudaiwa kwamba amesababisha jamaa mpaka kujiua kwa sababu ya penzi lake. So Masanja manake alikuwa anasalitiwa na mke wake pasipo kufahamu. Sasa Mwijaku amekuja kuandika kupitia akaunti yake ya Twitter, ya Instagram kwa kusema kwamba pole sana Masanja, pole sana Masanja, anawakumbusha vijana weni wanawake wenye ustahimilivu na uvumilivu kama mke wangu asiyekuwa na tamaa za kijinga za ngono zembe. Jamani, sasa huu ni ushauri au ni nini? Anasema kwamba sema nawaonya mie, mtu akinichezea kwenye utamu wangu hata anajiua, hata kama atajiua, yani nitamfufua na muua tena na akaandika pale tusi, anasema ndo azikwe. So anasema na mfilimba. Hilo ni tusi jamani. Anasema ndo azikwe tena. So hapa Mwijaku, huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Twitter. Anasema kwamba anawakumbusha vijana weni wanawake wenye ustahimilivu na uvumilivu kama mke wangu. Anasema asiyekuwa na tamaa za kijinga za ngono zembe. Sema nawaonya mie, mtu akinichezea kwenye utamu wangu, hata kama akijiua nitamfufua, nimfilimbe then ndo azikwe tena. Yakaja akasema sasa hii ni pole au kejeli? Watu wanauliza sasa hii ni pole au kejeli? Anasema mama mchungaji kajua kutisha nyie, na alivyokuwa anacheza kwenye harusi ya katibu vile, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu katibu jamani alikuwa amefunga ndoa na ndoa yake ilifanyika mle mle kwenye kanisa la Feel Free Church. So huyu hapa anasema kwamba mama mchungaji pia alikuwa akicheza kwa mbwembwe na bashasha kwenye harusi ya katibu, lakini kumbe nyuma ya pazia kulikuwa na kitu kinaendelea. Mwingine akaja akasema kwamba asijimalize sana, mademu wao ndo hao hao Insta itamkumbusha siku moja. Unaona bwana, kwa sababu Mwijaku kwenye ujumbe wake inavyoonekana ni kwamba anamkubali sana mke wake, kwamba bwana ni mstahimilivu, lakini vile vile ana uvumilivu.
Na hana tamaa za kijinga kama mke wa Masanja. Manake ndo kitu ambacho Mwijaku anakimaanisha, au sio? Ya kwamba mke wake ni mstahimilivu na mvumilivu, hana tamaa za kijinga kama mke wa Masanja. Za ngono zembe. Mwingine akaja akasema hiyo pole ni kiboko. Tena huyo mke wake ndo anatoka na mabosi, anapewa hela ndo anakuja kumpa Mwijaku. Kwa sababu Mwijaku siku zote waga anasema kwamba yeye amenunuliwa gari na mkewe, sasa hivi yuko anajengewa nyumba na mkewe. So huyu hapa anasema inawezekana huyo mkewe ambaye anamkubali na kumpenda ndo anapewa pesa na mabosi anakuja kumpa Mwijaku. Du.
Chuki ndugu yangu, endelea usife moyo. Okay, jamani, mabibi na mabwana, kama ambavyo mnaona hapa tuko International Airport. Niko na mrembo baby baby baby, my one and only, my sweet potato, my sweet potato. I wanna tell you my mind. Tunaelekea jamani, kwa kweli tuko na hili tukio hapa, meza imevurugika, naelewa kwa kweli hata Mungu ni mpenzi wa nyama.
Matukio.
Dali ya kulia. Ndugu zangu, invest money, eat money, sijui nini money. Mimi ugali maishani mwangu ugali.
Make money, eat money, invest money, eat money.
Hatari sana mwana wangu, unaambiwa kazi kazi.